Vipi tena?
Shoga, message kikao cha harusi Jumamosi. Tunakumbushwa kuhudhuria.
Na janga hili la mpito la corona?
Sisi ni wanakamati, lazima tuende.
Ndio, sisi ni wanakamati. Umeliona tangazo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Tusihudhurie vikao vya harusi?
Hapana, imetoa tangazo katika kipindi hichi cha mpito cha ugonjwa wa corona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma wote inaturahisishia upatikanaji wa mawasiliano kwa urahisi zaidi kwa kupitia mitandao ya simu, miamala ya kifedha, vyote hivyo tunaweza kuvifanya kuepuka misongamano.
Lakini kweli mimi nadhani tusiwe tunakutana.
Majadiliano katika kikao hicho inabidi tufungue magrupu ya WhatsApp ili tuweze kujadiliana zaidi kwa urahisi na kuepuka msongamano.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Ni katika karakana ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA, eneo la Iyunga jijini Mbeya. Hii ndiyo karakana ya kipekee nchini kunakofanyika matengenezo makubwa na uundwaji wa vichwa vya treni ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA. Waziri wa Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe ametembelea karakana hii na kuzungumza na kuwapa moyo wafanyakazi wa reli ya TAZARA nchini kwa utendaji uliotukuka.
Nafahamu tulikuwa tumeorder traction motors. Kwa hiyo nikasema leo nije hapa nione kama kuna chochote kinaendelea. Nimefarijika, hongereni sana kwamba sasa vichwa viwili vimekamilika, viko tayari kuondoka. Tulikuwa na vichwa 13, sasa tumepata viwili, tutakuwa na vichwa 15. Kwa hiyo kichwa kimoja kinavuta
Tani 800.
Tani 800. Na kwa mwaka tunabeba tani ngapi? Kichwa kimoja
Kwa mwaka kichwa kimoja ni 30,000.
30,000.
30,000, yeah.
Kwa hiyo tumepata viwili, tutabeba 60,000. Sasa hivi zinakwenda treni mbili
Treni mbili kwa wiki kwa maana.
Kwa wiki. Ina maana mabehewa ni yale yale.
Yale yale. Ikienda ikifika hapa Mbeya inageuza. Inarudi tena Dar es Salaam.
Inarudi.
Kwa hiyo hapa inapatikana Jumatano na Jumamosi.
Hatuwezi kuongeza ya kwa sababu nimepata taarifa jana nilikopita abiria ni wengi sana. Tunafanyaje ili tuweze kuongeza treni nyingine? Kwa sababu ile iliyokuwa inatoka Zambia nafikiri ruti yake haipo tena.
Haipo.
Sawa bwana. Sasa tunafanyaje ili tupate mabehewa mengine tuongeze ruti, abiria ni wengi.
Kisha akakagua vichwa viwili vya treni vilivyofanyiwa matengenezo katika karakana hii vyenye uwezo wa kubeba tani 30,000 kwa mwaka, ambavyo serikali imechangia kiasi cha shilingi bilioni 10 ili kusaidia na kuboresha uendeshaji wa reli hiyo. Hapa Waziri Isack Kamwelwe anatoa dukuduku lake dhidi ya washirika wenza wa reli ya TAZARA nchi ya Zambia ambao wamesusia makubaliano ya kuchangia kuboresha uendeshaji wa reli hiyo.
Mwaka juzi tulikubaliana tuchange bilioni 10 10. Zambia watoe bilioni 10 na sisi tuchange bilioni 10 shilingi. Wenzetu mpaka leo hawajatoa hata senti 5. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikachanga sehemu yake bilioni 10, ndo hizi ambazo zimenunua vifaa kwa ajili ya ukarabati wa vichwa 7. Vifaa vilivyokuwa vinanunuliwa ni traction motors. Kwa hiyo kwenye ile hela iliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumenunua traction motors 42. 12 zimeingia, ndo hizi zimefufua vichwa viwili. 6 vinapakiwa leo, lakini vinaendelea kuja kwa sababu vyote vilishanunuliwa. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba mpaka tunafika mwezi wa 8 zitakuwa zimeingia zote na tutakuwa tumekarabati vichwa 7. Kwa hiyo tutatoka kwenye vichwa 13 tulivyo navyo, alafu tunaingia kwenye vichwa 20. Kila kichwa kimoja kinabeba kwa mwaka mzigo wa tani 30,000. Kwa hiyo 7 mara 30 tutakuwa tumeshaongeza tayari karibu tani ngapi?
210,000.
210,000. Sasa na wenzetu kule wangefanya hivyo, tungeongeza tena 210,000. Tunakaa tunakubaliana tena. Wakati huo huo hivi vichwa vitazalisha. Kwa hiyo wakati sisi serikali mbili zinasaidia na TAZARA na wao wangekuwa na wao wanaanza kununua kuongeza traction motors ili tuhakikishe tunafufua reli yetu ambayo ilikuwa inatakiwa inabeba mzigo wa tani milioni 5 kwa mwaka, lakini sasa wanabeba tani 300,000 kwa mwaka.
Mhandisi Isack Kamwelwe Anaelezea dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuijengea uwezo reli ya TAZARA.
Tanzania imedhamiria kuhakikisha kwamba inarudisha mzigo ule. Mzigo ule wa tani milioni 5 kwa mwaka huu unabebwa. TAZARA sio kitu cha kusaidiwa mishahara wala kusaidiwa kufanya nini. Sasa hivi serikali tunaamua tuwasaidie kwa muda fulani, lakini baadaye waanze kwa sababu watakuwa wamewekewa mtaji, watajiendesha wenyewe na mpaka kuja kutoa gawio. Niliona niwaambie hili kwamba upande wa wenzetu hawajatoa, lakini tunaendelea na majadiliano ili kuona tunaendeshaje hii TAZARA ambayo ni mali ya nchi mbili. Maana tulikuwa na treni 3 kwa wiki, 2 Tanzania na moja ile ambayo ilikuwa inavuka kwenda Zambia. Sasa ile ya Zambia haipo. Lakini kwa sababu pamoja na kwamba ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Kapiri Mposhi, lakini kuna watu walikuwa wanapanda wanashukia njiani. Kwa hiyo malengo yangu nataka ile sasa irudi. Kwa hiyo ninachokitaka ni kwamba tutengeneze treni ya tatu kwa sababu abiria ni wengi. Ile ya Zambia haipo, tu replace ya kwetu huku ndani. Tuanze kufanya kazi kwa sababu kama biashara tunayo huku ndani, kwa nini usubiri eneo jingine?
Tupate ufahamu tu, mwanzoni tulikuwa na treni inayokwenda Zambia, umesema imekwenda Zambia, imebaki huko huko, haiji tena, labda sababu za kubaki kule kutokuwepo. Kuna mahusiano yamekatika kati ya Tanzania na Zambia.
Mmenunua sana hizi gari ndogo haisi. Kwa hiyo mnadaka abiria pale Tunduma mnawapeleka kule, mnadaka abiria huku mnawaleta Mbeya, basi imeleta changamoto kiasi fulani. Kwa hiyo abiria ambao tunawapata zaidi ni wale wa Dar es Salaam kuja katikati huku mpaka hapa Mbeya. Kwa hiyo kuna ako ka changamoto, lakini
Kwa maana hiyo wa Zambia wameamua kutokuleta treni.
Hapana, hawajaamua hivyo. Wanapanda. We umefika Tunduma, mtemi wetu ni mmoja, tena ni mama. Ni mtemi wa Watanzania na ni mtemi wa Wazambia, bado tuko pamoja. Kwa hiyo hii ni changamoto ndogo tu ambayo baadaye tuna imani kwamba itarudi.
Mhandisi Ezekiel Mongateko ni meneja wa karakana ya TAZARA Mbeya iliyopo Iyunga jijini Mbeya. Anaelezea tija na mafanikio baada ya kufufuliwa kwa vichwa hivi vya treni ya TAZARA.
Kwa kweli baada ya kupata hizi traction motor 42 na kufufua locomotive 7 na tukawa na locomotive 20, na imani mzigo utaongezeka na usafirishaji wa abiria nao utaongezeka na pato la taifa lalo litaongezeka. Kwa mwaka tunategemea kutazisha tani zaidi ya 210,000 kama waziri alivyosema, kwa sababu matarajio yetu ni tani 6 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa kupata hizo locomotive 7 mzigo utaongezeka zaidi na tani zaidi zitaongezeka zaidi ya 200,000 na kitu zitaongezeka tani. Usafiri wa reli wa treni ni mzuri na salama. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatangazia Watanzania wote wapende kutumia treni yetu ya TAZARA kwa sababu ina uhakika ya kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine na kwa usalama zaidi.
Kutoka hapa katika karakana ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA iliyopo Iyunga jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.